Kwa muda huu mzuri. Tunakushukuru pia kwa afya ulizotujalia. Lakini zaidi tukutukuze kwa ajili ya ibada hii. Roho wako Mtakatifu atusaidie. Baadhi yetu tunahitaji kuponywa, na wengine tunahitaji kuinuliwa, na wengine kutoka katika mateso na nguvu za giza. Zaidi ya yote, Mungu, utukumbuke kutuondoa katika maagano ya asili. Wako watu wamefungwa kwenye maeneo hayo na wamepoteza furaha ya maisha. Wako watu wamezuiwa, nyayo zao hazina mwendo kwa sababu ya mizigo ya asili. Tusaidie Bwana, tuone mkono wako mchana huu wa leo kwa dakika hizi chache ambazo nitasema na mioyo ya watu. Nami unitumie Mungu kama chombo chako kiteule, ninene yatokayo kwako na yasiyo ya kwangu. Akili yangu naifunga, kwa maana kuwa akili yako ni zaidi ya ulimwengu na ni utukufu. Uzungumze na maisha ya kila mmoja vile atakavyoguswa, na uwafungue fikra na fahamu zao zipate kutenda yale ya makusudi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba sote tukiamini, na wote tuseme amen. Piga Yesu makofi uketi kwenye kiti cha muujiza. Amen. Pitisha kama kwenye vitu fulani ambavyo sijapata picha halisi, lakini nikasikia tu kuzungumzia mti. Sema amen.
Amen.
Ambao ukigeuka kokote unauona mti, ukiangalia unaona umepambwa pambwa na vitu vingi kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mti, lakini inaonekana kwamba umebadilika sura. Vile tunavyoona saa hii ni sura nyingine kabisa. Ukitazama kule tunaona ni sura nyingine, na kirudi nyuma ilikuwa pia ni sura nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ni papana kidogo kwenye maelezo, kwa sababu mti unaanza kama mche, si ndio? Kwa hiyo na sura yake inakuwa ni nyingine, na vile vile unakwenda unaanza kujulikana kwa namna fulani, lakini baada ya level fulani ule mti unaanza kuidhihirisha tabia yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaanza kuonyesha aina ya tabia kwamba mimi sasa ni hivi, na unaweza ukauona ni mti sasa wenye matunda au wenyewe haubebagi matunda. Ile ni aina ya karakta ya tabia. Sasa kabla ya tabia tumetumia uzoefu kuona kama mche, ukijua huu ni mche wa mwembe, lakini hujui utakuwa dume au utakuwa jike, utazaa au la, lakini unaona kama ni mche. Sema amen.
Amen.
Na hivyo hivyo tunazaliwa, lakini pia Mungu ameweka siri kubwa hapo kwenye mti. Haleluya.
Amen.
Na mti unaonekana ukishajulikana kwa aina ya tabia yake, basi unaona pia wanavyoweza kureact watu kwenye tabia ya mti. Haleluya.
Amen.
Na wengine ukiwa tayari umeonyesha tabia kwamba pengine una matunda, ndio unaweza ukaanza kuona watu wanavugumiza visiki, vifimbo, wanapiga mawe, kwa sababu tabia sasa imetengeneza kitu kinacholeta mvuto. Haleluya.
Amen.
Sasa kwenye hii nimekuwa nafanya research na mambo kadha wa kadha, lakini nikawa najaribu kuangalia, je, kama mti huu ungekuwa ni shina dogo mche, tungeweza kuupiga mateke au kuupiga fimbo kwenye mche? Pengine hakuna. Sema haleluya.
Amen.
Lakini vipi kwenye mizizi? Tungeweza kuona macho yetu? Hapana. Lakini kama tungejua kuna mzizi tu pale na huu mti utazaa, na wengine tungeweza pengine kutia mbolea ili ule mti, ule mche uje utoke, na tunaweza tukamwagilizia na maji. Hata kama kuna ukame, tukaenda mbali tukanunua maji kwa gharama, tukaja tukamwagilizia ule nini, ule mzizi. Haleluya.
Amen.
Tukautia maji, ambapo nimekuwa napata shule kubwa sana ya kimungu Pamoja na mambo yote ninapata shule kubwa sana kwamba kumbe unaweza pia ikawa kabla haujafika kwenye tabia, kabla hujafika kwenye mche, kabla hujafika, lakini una gharama pia ambayo mtu anaweza akaanza kuingia akatembea kilomita 5 kwenda kuchota ndoo ya maji kwa ajili ya kuja kumwagilizia, ili tabia usikome kabla hujadhihirisha tabia yake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunaweza kuendelea hapo, tunaweza kuendelea.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unifuate vizuri sana Mlindoko, wewe ni mwalimu wa chuo cha Biblia, na tuendelee hapa uelewe, unaweza ukapata vitu vingine zaidi ya hivi ninavyofundisha. Kwa hiyo ni katika tu vile ninavyokuwa naishi na Mungu na kuzungumza naye, nikawa napata sura hiyo, lakini nikaona miti vile inavyoweza kwenda. Kuna mti ambao unazaliwa kutoka kwenye mzizi, lakini tabia yake ikija kujulikana unakuwa tu ni mwamvuli ambao unaweza ukapendeza kukaa kwenye ukuta wa mtu.
There are trees that are coming from the roots, and when it come up, it becomes as beautiful as an umbrella within somebody's compound.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory to God.
Na hivyo nimekuwa naona kwamba mti huu
And therefore, I've been looking at the tree and say, this tree, whether it is coming from the root, or whether it is coming from the stem, or even if it is coming from the branch, but it is known as a tree.
uwe kwenye mzizi, uwe kwenye mche, au uwe kwenye matawi, lakini jina lake ni mti. Na hatuwezi tukawa maarufu
And we cannot be that popular because of the root.
kwa sababu ya mzizi. Hakuna mzizi ulio maarufu na unaonunuliwa kwa gharama yoyote.
There's no any root that is very popular and that can be bought by any price.
Lakini tuna mti ambao unanunuliwa kwa gharama kubwa.
But we have this tree that can be bought by a very big cost.
Na ukiwa mzizi ni rafiki na ardhi, na yako baadhi ya maandiko yanayoweza kutuambia kwamba ile mizizi huwa inaweza kwenda mbali na ikanyonya maji yasiyokuwepo around, alafu yale maji yakaustawisha.
And when this tree is still a root, it becomes very big friend with the tree. And there are some words in the Bible that can tell us that that root of the tree, that it can travel very far and squeeze water which were not around that stem. And that water can make that tree come up.
Na katika mzizi huo, sifa ya ule mzizi ni ndani ya ardhi, lakini sifa ya mti ni nje ya ardhi.
And in that very same root, one among the character of that root within that land, and but the character of the tree is being outside of the land.
Nifuate vizuri sana, nisikilize vizuri sana.
Follow me very well. I need you to listen to me very careful.
Mzizi hauuzwi,
Root cannot be bought.
mzizi haununuliwi, lakini sifa ya mzizi
The root cannot be bought. But the character of the root is it being staying in the land.
ni ndani ya ardhi, na sifa ya mti
And the character of the tree is living on the top of the land.
ni juu ya ardhi, na tabia ya mti inajulikana kwenye nje ya ardhi.
And the character of this tree, it is well on the land, not under the land.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi mnanielewa?
How many understand me, getting my point?
Sasa hii najua hamjaelewa, lakini mbele mtanielewa.
Now I feel like you didn't get my point, but you're going to get the point ahead.
Ila wangapi mnaanza kubarikiwa kwenye akili za ndani?
But how many of you are getting glory and blessings?
Wangapi mnaona kitu kwenye akili za ndani?
Raise up your hand, you can see something within your heart.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Mwambie jirani yako kwamba hata kama kuna vita, nilikuwa mzizi na sasa ni mti.
Tell your neighbor that even though there is a war, I was the root, and now I am a tree.
Mwambie tu jirani yako, mwambie saa hii ninatoa taarifa za mti ulio na tabia zake.
Let your neighbor know. Let them know that now I'm giving the information of a tree which have its own characteristics.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Haijalishi ni maskini, haijalishi ni tajiri, lakini nataka niongelee mti.
Regardless you are poor, whether you are rich, but I want to talk about the tree.
Na somo hili litawasafirisha watu kwenye maisha mengine, kwa sababu wakijitambua wataelewa ninachokisema.
And this sermon, it will make people travel through a new life. Because when they become aware, they will understand what I'm talking about.
Ile ardhi ina urafiki na mizizi iliyo chini,
That that piece of land, it made a friendship with the roots of the tree, which is within the tree, which is underground and cannot be seen above the land.
iliyo underground, na haionekani nje, haipigwi upepo, haioni jua, lakini ina urafiki na maji ya ndani.
It can never be bothered by any wind. It cannot even see the sun, but it have a friendship with the water under the land.
Ndio hivi tulivyo leo.
And that is how we are today.
Kuna watu wako hapa, nataka niwabariki kwenye hali ya mzizi, ili ukiota kuwa mti watu wajue kwamba hautakuwa mdume, huu utakuwa ni mti utakaozaa matunda.
There are people in here. I want to bless them in their rootness condition, so that when you come up and become a tree, people should know that you will bear the tree. This will be a A tree, you will be a tree that's going to bear fruit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Nilikuwa najaribu kuangalia, kuna watu wanatengeneza bustani na wanaotesha miche mingi na mimea mingi, na wanaingia gharama kubwa kwenye maeneo matatu.
I was trying to look at, there are people who are doing gardening and they produce these trees and a lot of nursery trees, and they enter into a lot of cost in three areas.
Wanaingia gharama ya kwanza kwenye eneo la maji, na wanaingia gharama ya pili kwenye eneo la mbolea, na wanaingia gharama ya tatu kwenye kuwekeza nguvu zao.
The first cost is in watering the tree. The second cost they make is in using fertilizer. And the third cost, they incur it in their energy laboring.
Kila bustani yenye mimea, yenye miche imewekezwa mambo matatu.
With that, in that garden, any garden with the trees, when it's nursery trees, it has been invested. Three things in it.
Wamewekeza mbolea, wamewekeza maji, na wamewekeza nguvu na akili, ili hiyo bustani ianze kupendeza.
They invested in fertilizer, they invested in water, invested in their laborer and mind, so that that garden started to flourish.
Mchana huu wa leo nataka nipite baadhi ya maeneo kwenye injili hii niliyopewa na Bwana Yesu na neema kubwa niliyopewa na Kristo kutoka nilikotokea.
And this afternoon, I want to walk through different places in this gospel that have been given by Jesus and the blessings that have been given by Christ from where I became.
Nataka nithibitishe hili ya kwamba tunaweza kuwa wengi, lakini Mungu amewekeza kwenye madhabahu hii.
I want to prophesy that we can be so many, but God have invested in this altar.
Tunaweza kuwa mamia, lakini Mungu amewekeza kwenye madhabahu hii.
We can be 100 of us, but God said to invest in this altar.
Wewe uliyeweka macho yako, wewe uliyewekeza moyo wako, ninasema ya kwamba kuna jambo litatokea.
The one who is here in this altar, the one who is invested in your heart here, I'm telling you that there is something that is happening here.
Haleluya, haleluya. Punga mkono wako hewani, punga mikono miwili hewani, sema haleluya.
Hallelujah. Wave your hands, your two hands. Say hallelujah.
Wakati natoka kwenye fellowship moja
When I was coming from a one fellowship of Christian fellowship, on Tuesday, I came here while very late.
ya Wakristo siku ya Jumanne, nilikuja nimechelewa sana, lakini Mungu akaniambia nitakapofika hapa nifundishe neno kuhusu subira,
But God, He told me that when I get here in altar, I should teach you about patience.
na nikawafundisha.
And I teach you, regardless of me being late.
Pamoja na kwamba nilichelewa, niliingia hapa saa 9 kasoro, lakini nilifundisha kwa dakika 25 somo la kusubiri, na nikalipambanua vile ambavyo Mungu wetu anaomba subira kwenye maisha ya watu.
And they got here almost at 3. But I taught you guys using 25 minutes about patience. And I interpreted that subject the way that our God, He is asking for patience in our life.
Lakini nikawafundisha vile Yesu Kristo alivyowachukua mitume baada ya kuwa ameshapaa mbinguni, akarudi tena akawapeleka mlima Galilaya, akawaambia msitoke mahali hapa, lazima msubiri mpaka mpokee nguvu.
But I also taught them that the way Jesus Christ, the way he took the apostle after going to heaven, and when he came back, and he took them to the Galilee mountain, and he told them that never leave this place. You must wait for me here until you receive the glory of God.
Na nikawaambia kanisa, utulie mahali hapo, usubiri ili uje upokee nguvu.
And I told the church that be patient here, stay here and wait, so that you can receive the energy, the power of health, the strength of relationship.
Nguvu ya fedha, nguvu ya afya, nguvu ya mahusiano. Usitoke hapo, lazima usubiri.
Never leave this place. You must wait.
Mungu alimwambia Adamu, wewe uko wapi?
God told Adam, where are you, Adam?
Nimekuacha eneo fulani.
I left you somewhere.
Adamu akasema sipo.
And Adam said, I'm not there anymore.
Akamuuliza umeenda wapi?
And God said, where are you?
Nilikwambia unisubiri hapa.
I asked you to wait for me here.
Adamu akasema hayuko pembeni, na pale alipo akasema niko uchi.
And Adam said, I'm no longer there. And where he was, he said he was naked.
Nikamwambia hasara inayokuja ya mtu kutosubiri ni kuwa uchi, ni kudhalilishwa, ni kutoyaishi maisha yake.
And he thought that, yes, the very big challenge is of not waiting, is to be naked and not living.
Lakini yule anayesubiri, Mungu anamuuliza Adamu, hapa uko wapi?
But whoever is in waiting, God is asking Adam, where are you?
Adamu anasema nimejificha.
Adam is saying, I am hidden.
Anamuuliza kwamba kwa nini umejificha?
And the God is asking, why are you hiding yourself?
Anasema kwamba mimi niko uchi.
And Adam is saying, oh God, I'm naked.
Anamuuliza nani amekwambia uko uchi?
And God is asking Adam, who told you that you are naked?
Adamu anasema hivi, mwanamke uliyenipa amenidanganya, tukala ule mti uliokuwa na matunda.
And Adam is saying, God, that the woman that you gave me, he lied at me, and we had to eat a tree with those fruits.
Ndio nataka nizungumze.
And that's what I want to talk about.
Kumbe uongo ukija unaula ule mti ulioambiwa usile.
That when a lie comes, it kills the tree that you have been told not to eat.
Leo nitoe siri hii.
Today I want to give you a secret.
Mungu amemkabidhi Adamu kwenye ile bustani ya Eden, akamwambia atumie kila kitu na miti yote iliyoko mule na matunda yake yote yaliyoko pale, yote ajaribu kuyala, lakini ule mti wa uzima ambao ndani yake kuna Kristo, ule mti wa uzima ambaye ndiyo Yesu mwenyewe akiwa amefanywa mti katikati ya bustani ya Eden.
God have given Adam in that garden of Eden. He said he should use everything, every tree within the garden, together with the fruits in the garden. He can trace them Except for the tree of life, that within it there is Christ, that tree of life, which was the Jesus himself, there made in a tree at the middle of the Eden.
Yesu alikuwa hajatambulishwa, lakini alikuwa ni mti wa uzima.
Jesus was never introduced, but he was a tree of life.
Akamwambia hapa usile, lakini nyoka alivyokuja akamwambia mnadanganywa, mkijitahidi kula hapa, hapa ndio mtakula matunda na mtamfanana Mungu, kwa sababu ukimla Yesu unaanza kumfanana Mungu.
And he said, never eat that tree. But when the snake came, and he said, well, if you eat that tree, that is where the fruit is, and you will become like God. Because when you eat Jesus, you are starting to look like God.
Akazuia msile, lakini nyoka akatoa siri, akasema ule sio mti, yule ni Yesu yuko pale.
And God is stopping you to eat. But then the snake he said, that's not the tree. That is Jesus is there.
Nyinyi mkiingia ndani fanyeni vurugu zenu.
If you enter into that tree, make sure you do whatever.
Maandiko yananiambia nyoka akawadanganya.
And the way they're telling me that the snake lied at them.
Lakini ukisoma vitabu vya mbele, Yesu anajitambulisha, anasema mimi hapa ndiye mti wa uzima, mimi hapa ndiye mti wa uzima niliyevurugwa nyuma.
If you read another book, Jesus is introducing himself. And he says, I am the tree of life. That I am the tree of MTI.
Na maandiko yanasema Adamu wa kwanza yeye alikosea, lakini Adamu wa pili yeye amekuja kukomboa.
Yes. And the way they're saying that the first Adam, he made a mistake. The second Adam, he came to redeem us.
Yule Adamu wa kwanza alijaribu kula mti, lakini Adamu wa pili hakutaka kula mti, yeye aliwakomboa.
But the first Adam, he tried to eat a tree. But the second Adam, he decided to eat a tree. He redeemed the people.
Ninawabariki watu wangu leo, ninabariki wanangu leo.
I'm blessing my people today. I'm blessing my son today.
Nasema leo wewe utajulikana kwa alama, wewe ni mti wa uzima.
I'm saying today, you will be known. I say you are a tree of life.
Yesu anasema wazi, mimi ndiye mti wa uzima, mimi ndiye mti wa uzima.
Jesus is saying openly that I am a tree of life. That I am the tree of life.
Watu hawajajua ufunuo huu, ni Bwana amenisaidia kuelewa.
And in that revelation, that is Jesus who helped me to understand.
Wakati wengine wanasema mzinzi, wakati wengine wanasema tapeli, wakati wengine wanasema hafai, wakati wengine wanasema nabii wa uongo, Bwana anampa mafunuo, anasema ndiye mti wa uzima aliyekuwa bustani ya Edeni.
When other people say you are prostitute, other people are saying you are cheater. When other people are rejecting you, when other people are saying you are lying apostle, but God is giving me the revelation that I am a tree of life who was in the Garden of Eden.
Leo ndio anasema mimi ndiye mti wa uzima, kila ajaye kwangu sitamtupa kamwe.
He is saying, I am a tree of life. That everybody is coming here, I will never reject them. Glory to God.
Haleluya,
Amen. Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe mbinguni.
I want to give you some secret of heaven.
Kama mimi ningekuwa natumia nguvu za giza,
If I was using dark energy,
na kama ningekuwa Freemason,
and if I was a Freemason,
na kama ningekuwa mzinzi wa kutupa,
and if I was someone who is dirty,
na kama ningekuwa na hirizi natembea nazo kuhubiri,
yeah, using my witchcraft to pray, with this information that I'm sharing,
kwa taarifa hizi ingekulazimu niamini tu na utakatifu wako,
yes, it would have forced you to believe me and my holiness.
kwa sababu Biblia inasema Mungu peke yake huwafunulia walio wake siri za mbinguni.
Because the Bible says that God himself, he revealed the information to his people, the secret of heaven.
Umewahi kujiuliza kwamba mti waliozuiwa wasile ulikuwa si ni mti wa uzima?
Have you ever asked yourself that that tree that were they stopped me, it was the tree of life?
Umewahi kujiuliza kwamba ule mti ulionekana ni mti wamewekewa wanted wasiule, lakini baadaye Mungu anafunua siri kwamba ule mti ulikuwa ni Kristo.
Have you ever asked yourself that that tree looked at the tree and they asked not to eat it? But later on, God is revealing the secret that that tree, it was Jesus and no longer a tree. It was Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory to Jesus.
Punga mkono wako wa kulia juu kama unanielewa.
Wave your right hands if you understand.
Najaribu kukupa mifano hai, niseme Mungu peke yake,
I'm trying to give you the live examples that God himself, God alone, God alone himself,
Mungu peke yake ndo anaweza kutembea kwenye maisha yako.
who is able to walk through your life.
Nataka niuzungumzie vizuri mti.
I want to explain better about the tree.
Mungu ameenda kwenye bustani ya Eden akagawa mamlaka, akasema nimekukabidhi vitu vyote,
That God went in at Eden and give the authority. And he said, I gave you the authority to own everything.
jaribu kuvitumia vyote, tumia kila kitu kilichoko hapa,
Use everything in this garden. You can use everything in this garden
ila mti wa uzima
except for the tree of knowledge.
wenyewe usile.
Never eat the tree of knowledge.
Anakuja nyoka,
And the snake is coming
anaongea na Hawa, anamwambia ya kwamba
and speaking to Eve. And the snake is telling Eve,
huu mti
this tree,
sio kwamba nyie msile, huu mkiula mtapata maarifa mengi, mtajua mambo mengi.
it is not meant for you not to eat. If you eat that tree, you will get a lot of knowledge. You will know a lot of things.
Nyinyi huu mti mkiula mtamfanana Mungu.
That tree, guys, if you eat it, you will look like God.
Maandiko yanasema yule dada aliposikia
The words are saying that when that Eve heard, when she heard it from the snake,
kwamba kumbe wakila ule mti
that if they eat that tree,
watakuwa na picha nyingine, watajua mambo mengi, akaamua kula.
they will have a different picture. They will know a lot of things.
She decided to eat it, together with involving her husband.
na kumshirikisha mume wake. Wote wakaamua kula.
Together they decided to eat the tree.
Lakini Biblia inaniambia walipomaliza tu kula, Mungu akatokea pale akiwatafuta kwenye nafasi yao, akawatafuta kwenye nafasi yao, akiwauliza mko wapi?
But the Bible is telling me that as soon as they finished to eat the tree, God revealed himself, looking where he made them seated and looking where he left them, asking them, where are you guys?
Wanasema tumejificha.
And they said, we have been hiding.
Unajua vazi la kwanza, siri ya Mungu, hata kama umekosea lazima akufichie aibu.
Because the first dress, the secret of God, even if you have done any mistake, oh, he always hides you from shame.
Alipowatazama akakuta wako uchi, wamejifunga majani.
When he looked at them and realized that they are naked, they covered in branches.
Biblia inaniambia Mungu akaua mwanakondoo, akamuua mwanakondoo yeye mwenyewe, alafu akamchinja, alafu akatoa ile ngozi, alafu akamvika Adamu.
The Bible is telling me that God killed one and killed one animal. He, God himself. And God slaughtered that animal and took that skin and dressed it on Adam.
Ni maombi yangu na dua, kuna vazi linakuja kwako.
It is my prayer this afternoon that there is a dress that is coming for you.
Ulikuwa maskini wa kutupa, ulikuwa unahukumiwa, ulikuwa unaonekana hufai.
You were a throwaway poor. You were in debt. You were persecuted.
Kuna vazi linakuja bila kujali dhambi zako, bila kujali mateso yako, bila kujali maumivu yako.
There is a dress that is coming. Regardless of your sin, regardless of your suffering, regardless of your pain, there is an animal that is being killed.
Kuna kiumbe kinachinjwa, kuna kiumbe kinatolewa kafara ili wewe ufanikiwe, ili wewe ubarikiwe.
There is an animal that is being sacrificed so that you can succeed, so that you can be blessed.
Watu wengi wamekutisha, wamekwambia utachomwa moto, lakini aliyekuwa wa kwanza kutenda dhambi Edeni, alipokuwa uchi, Mungu akaua mnyama, akaenda kumvika vazi, na ndipo akaanza kutoa laana baada ya kumvika vazi.
A lot of people have scared you. They said you will be killed. But the first person to do the mistake at Eden, when he was naked, God killed an animal and went to dress him on skin. And that is when he started to give a punishment. After dressing the mantle, I'm saying you will never be cursed.
Nasema hautalaaniwa, hautalaaniwa ukiwa maskini wa kutupa, hautalaaniwa ukiwa kwenye magonjwa sugu, hautalaaniwa ukiwa hujamiliki fedha.
You will never be cursed. Even if you are poor, you will never be cursed. While in disease, you will never be cursed. While not owning your own money, God is going to bless you.
Mungu atakubariki. Cha kwanza atakufichia aibu, hapo ndipo atasema na wewe.
The first thing he's going to hide you from shame. That is when he's going to speak with you after hiding you from the shame. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu ni Baba.
Our God is our Father.
Mungu wetu ni Baba.
Our God is our Father.
Unamjua baba yako?
Do you know your Father?
Baba yako unamjua?
Do you know your Father?
Mungu wetu ni Baba.
Our God is our Father.
Mungu wetu ni Baba.
Our God is our Father.
Na Mungu wa kwanza duniani
And the first God in this world is your Father.
ni baba yako. Mungu wa kwanza duniani ni baba yako.
The first God in this world is your Father.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hata ukimkuta uchi, mfunike nguo.
Even if you find them naked, make sure that they are dressed up.
Huwezi kumzaa baba, ila baba anaweza akakuzaa wewe.
Dress them because you cannot bear a son, but your father can bear you.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanakumbuka nilifundisha somo miezi kama 9 iliyopita, Mungu wa baba yako.
How many of you remember? I taught one subject like 9 months ago. God of my father.
Kuna watu wanakumbuka nilifundisha somo.
There are people here who remember it. I taught one sermon.
Mungu alikuwa akija kwa nabii yeyote na kwa mtume yeyote, anasema hivi, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, mimi ni Mungu wa baba yako Isaka, mimi ni Mungu wa baba yako Yakobo, mimi ni Mungu wa baba yako Isaka na Yakobo, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba.
God, he was coming into an apostle or prophet, to an apostle. God, when he speaks, he speaks them. And he always say, I am the God of your father, of Ibrahim. I am the God of your father, Isaka. I am the God of your father, Jacob. I am the God of your father, Isaac and Jacob. I am the Father God. Amen. The God of my father.
Yesu anasema haya yanayowashangaza siyafanyi mimi kama mimi, ila Baba aliye ndani yangu.
Jesus is saying, everything that is surprising you, it's not me who is doing them, but the Father who is within me.
Mungu wa baba yako hautasimama kwa laana.
The Father, the God of your father, by the name of the God of your father, you will never curse the God of your father.
Mungu wa baba yako hautamtukana ukaishi. Mungu wa baba yako hata Biblia ibadilike, hautamsema mabaya ukaishi.
Even if you change, you will never talk about things about him and live.
Ninatangaza kama nabii wa Bwana, natangaza kama nabii wa Bwana, kama Yesu aishivyo, wewe utatembea na Mungu wa baba yako, wewe utatembea.
I prophesy. I prophesy that an apostle, like Jesus believed that you are going to walk, and by the God of your father, you're going to run and walk.
Adamu ameharibu, lakini Mungu anakumbuka, huu ni uzao wangu.
God remembers you that this is my kinship.
Adamu ameharibu, lakini Mungu anakumbuka, huu ni uzao wangu.
Adam destroyed heaven, but God is remembering that this is my blood.
Hata kwenye laana anamvika ngozi.
Even in the curse, he dressed them in skin skin.
Haleluya. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory to Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to the Lord.
Mzizi unapokuwa ardhini,
When the tree is in the land, nobody, no human being can know the secret.
hakuna mwanadamu anayejua sifa ya mzizi. Miaka kidogo ya nyuma walikuwa wanajua sifa ya mzizi kutoka kwenye mti wake.
A few years ago, people knew the secret of the root from its own tree.
Wanakwenda mapolini,
They go in the forest,
wanachimba mzizi
they dug the root
kwa ajili ya kupata dawa
because of getting it for medicine, or whether to check their waist or their heads, to deal with anything that was troubling you.
ya kuponya kiuno au kichwa au chochote. Mzizi ulikuwa umejificha, lakini taarifa za mzizi
The root were being hidden, but the information of that root, it heals the diseases.
zinaponya magonjwa. Mzizi uko ardhini, lakini sifa ya mzizi inaondoa kansa.
The root, although it was underground, but the character and quality of that root, it take away the cancer.
Mzizi uko chini, umefukiwa na udongo, lakini sifa yake inaponya magoti.
Although the root is underground, hidden in the ground, but the quality of that root, it heals the thing.
Ninayo habari njema, wewe umeanzia kwenye mzizi na sasa ni mche, kesho utakuwa mti na utazaa matunda.
I have the information today that you have started from the root, and now you are stem. Tomorrow you're going to be a tree, and you will bear fruits.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to the Lord.
Inua mikono yako hewani miwili namna hii.
Raise up your hands.
Inua mikono hewani.
Wave up your hands like this one.
Inua mikono yako hewani.
Raise up your hands like this one.
Sema, mimi ni mti wenye matunda.
Say, I am a tree with fruits.
Mungu awabariki sana. Unajua Yesu ananifurahisha.
You know Jesus. He make me very happy.
Amekutana na watu wanapingana na kazi yake. Sema amen.
He met with people who were fighting against his work.
Amefanya mambo, anaona mafundisho yote yaliyopita hawa hawajawahi funuliwa.
He was like looking at all teaching that passed. People were never went into revelation.
Usirefushe maneno. Kikao cha kwanza.
The first meeting
Kikao cha kwanza kuandaa dunia.
to prepare the world.
Kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
That book of Genesis, in the first chapter, on the 27th verse, the Bible says that God said, let us make a person in our own image.
Biblia inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
The Bible says, let us make a person in our own image.
Kama ni Mungu peke yake, kwa nini anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu?
If it is just God himself, why is God saying, let us make this person by our own image?
Walikuwa wangapi?
How many were there?
Lakini kikao cha pili mtu anafanyika na wanatengeneza Eden, wanampeleka mtu wa kwanza, anapewa mipaka kwamba miti yote ya Eden waweza kuila, lakini mti mmoja ambao umeshiriki uumbaji, ambao utabariki maisha ya watu, hauruhusiwi kuula.
But in the second meeting, that person is being made, and they create Eden, and they put their first person, and they have been given the boundary that all trees in this garden, you can eat them. But only one tree which has been used in the creation that will bless other people's life should never be eaten.
Wao wameingia uchizi, wanakula ule mti.
And for them, they became mad. They decided to eat that tree.
Hakuna nabii amejua, hakuna mtume amejua, hakuna mwanadamu amejua.
And no any pastor who knew, no any prophet who come to know, no any human being who come to knowledge.
Lakini Yesu anatokea baada ya kuipinga huduma, anasema
But Jesus came after his servant being ignored, and he said, you guys, you the Pharisees, you are the snake, you are the snake generation.
ninyi Mafarisayo ni kizazi cha nyoka, maana hamuelewi. Ninyi ni kizazi cha nyoka.
That you are a snake generation.
Kwa nini kizazi cha nyoka?
Why you are a snake generation?
Mengi yamefunuliwa machoni kwenu, mengi yamefanyika machoni kwenu, bado hamjajua kama huyu ni Baba.
A lot of things have been revealed before your eyes. A lot of things have been done before your eyes. But you still didn't know that this is the Father.
Mengi yamefanyika machoni kwenu, hamjajua kama huyu ni Mungu aliyeshiriki bustani ya Eden.
A lot of things have been done at your eyes. But you didn't know that that is God who have created that bush of Eden.
Mengi yamefanyika kwenu, bado mnaipinga huduma.
A lot of things have been done through you. You are still against the service.
Mengi yamefanyika kwenu, bado mnaikataa kazi.
A lot of things have been done to you. Still you are refusing this work.
Akasema, ninyi Farisayo, ninyi ni kizazi cha nyoka, ninyi ni kizazi cha nyoka.
He says, oh, you the Pharisees, you are the generation of snake. You are snake generation.
Kwa nini Yesu anasema mtu yoyote asiyeelewa jambo lolote la kiungu, huyo ni kizazi cha nyoka?
Why Jesus is saying that? Anybody who do not understand anything about God, that person is snake generation.
Sio kizazi cha tumbo la mama, sio kizazi cha kiuno cha baba.
It's not a generation of the mother. It's not the generation of father's waist.
Mwenye akili chini ya jua, mtu anayepinga ukweli, huyu ni kizazi cha nyoka.
Therefore, whoever is fighting against the truth, that is snake generation.
Maandiko yako wazi kwenye kitabu cha Mathayo.
Oh, the words are open in the book of Matthew.
Biblia inaniambia Yesu anawafuata wale Mafarisayo, anawaambia ninyi mnayezikataa hizi kazi, kama hamniamini mimi, basi ziaminini kazi.
The Bible is telling me Jesus is following them, all those Pharisees, and he's telling them, you are refusing this work, that you don't even believe in me. So believe in the work.
Na bado walipokuwa waamini, amemfufua Lazaro, bado
Even when they said that, when he raised Lazarus, They still did not believe.
Akamuinua binti, akasema talita kumi, akasema talita kumi, maana yake msichana inuka.
He also raised another girl, and he said, that wake up, lady.
Bado hawakuamini na bado wakaendelea na vita.
And they didn't even believe. They continued to fight against Jesus.
Akasema ninyi ni kizazi cha nyoka.
And he said, you are a snake generation.
Kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 17, Yesu akasema, Baba, saa imekwisha fika, mtukuze mwanao kama alivyokutukuza hapa duniani, na wale wote uliompa hajampoteza hata mmoja, isipokuwa yule mpotevu ambaye andiko lilitimia.
In the book of John, 7th chapter, Jesus said, my God, bless your son the way he blessed you in this world. And whoever you have given to him, yeah, I didn't let go anybody. But the God only that one, that his word were revealed.
Lakini mwisho anasema ya kwamba sijampoteza hata mmoja.
And in the end he said that I didn't lose even one person.
Na mwisho anasema mimi siuombei ulimwengu, bali nawaombea hawa watoto wa kwangu walioko kwenye wingu, wanaojua kazi zako.
And Jesus said that I'm not praying for this universe, but I'm praying these people. I'm praying for my children within my hand, who knows you are working.
Lakini ninajua ya kwamba huu ulimwengu bado hauwapendi, lakini ulimwengu huu bado hauwapendi, ila mimi kama Yesu nitawalinda na yule muovu.
But also I know that this world, they still did not love them. But this universe, they still did not love my children. But I, as Jesus, I'm going to protect them against an evil spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to the name of God.
Yesu anaangalia Mafarisayo anasema, mnapotea kwa kutoyajua maandiko.
Jesus is looking at his leader and say, you are getting lost without understanding the words of God.
Mnapotea kwa kutoyajua maandiko.
You are losing yourself for not knowing the word of God.
Mti
The tree
una jina.
have its name.
Mti huo huo
The same tree,
ulipopanda,
when it was planted, when the season came for the fruit to start to come out, Jesus, he walked by in the Mark 11, and he found that tree does not have any fruit.
majira yake yakafika ya kuzaa matunda, Yesu akapita pale kwenye Marko 11, akakuta ule mti hauna matunda. Nini kilifanyika?
What happened there?
Yesu akaulaani, akasema mti huu na kuanzia saa hii nimeulaani, hautatoa matunda.
Jesus cursed that tree, and he said, this tree, from today, I am cursing it. It will never bear any fruit anymore.
Iko mamlaka kwa Mungu aliye hai kuulaani mti uliokuwa na majani lakini hayana matunda, alafu ule mti ukalaaniwa.
There is a commandment by the God who is alive to curse a tree that who is have branches but doesn't bear fruit. And that tree is going to be cursed.
Siongelei kukatwa anako kusema Ayubu kwenye sura yake ya 14.
I'm not talking about cutting it, which Job is talking about in the chapter 14.
Siongelei ule mti uliokatwa ukaota tena.
I'm not talking about that tree that was being cut and came back.
Naongelea mti uliokuwa umeota na muda wa matunda ukakutwa hauna matunda, alafu ule mti wala haukukatwa ila ulilaaniwa ukabaki ni mti lakini ukiwa hauna matunda.
I'm speaking about the tree that came up and at the time of bearing the fruit, and it really doesn't bear fruit, and that tree, it was not even cut down, but it was cursed. It stayed as a tree without any fruits.
Ni maombi yangu na dua, usiwe mti usio na matunda ukalaaniwa bila matunda.
It is my prayer today. You should not be a tree that do not bear any fruits and be cursed without any fruits.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to the name of the Lord.
Najaribu kufundisha kuhusu mti.
I'm trying to teach about the tree.
Amen.
Amen.
Ukiutazama vile unaona huu ni mti umeshakuwa na jina, labda ni mwarobaini, labda ni mti gani, labda ni mwembe dume, labda ni mpera dume, labda ni mstafeli dume, lakini bado ni mti tu, ila hauna nini?
If you look at a tree, you can see that that is a tree. It have the name on it. Maybe it is, yes. Whether it is for mangoes, yes. But it is still a tree. But it doesn't have any fruits.
Hauna matunda. Nataka tuwatoe watu kwenye laana ya kuwa mti usio na matunda.
I want to take people out of the curse of being a tree without killing fruits.
Wiki hii nitaandaa namna ya kuwafanya watu wote kuwa mti wenye matunda.
This week, I'm going to make sure I prepare something to make everybody to be a tree with fruits.
Ukiingia nchi yoyote uwe ni mti wenye matunda.
So that when you enter into any country, you should be a tree of fruits.
Ukiingia kwenye familia uwe ni mti wenye matunda.
If you get into the family, you must be a tree of fruits.
Usiingie ukawa ni mti usio na matunda.
You don't enter and be a tree without fruit.
Mama Veda, big up mtu wangu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to the name of the Lord.
Kuna mtu unaona kama huolewi, sio?
There are people who are not getting married here. Surprise.
Ni lazima tufanye research.
Yeah, we must do a research.
Pengine ni Marko sura ya 11.
Maybe it is Marco
Sijasema usome.
Maybe it is Mark 11.
Nimeshatoa maandiko kibao, sitaki yasome maana ni mengi. Tutakaa sana hapo. Watu watasoma, wao wananukuu tu, wanaenda kuprove nyumbani. Si lazima tu prove. Na kama hatuaminiki tutaprove mwishoni.
Amen.
Sababu mimi ninahubiri neno kutoka kwenye Bible.
I'm preaching the word from the Bible.
Amen.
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 Ni tasa. Unatafuta mtoto, unaweza ukakuta ni laana imepita, ukawa mkavu.
Maybe it is because of the curse.
Yesu amekuta kuna taarifa na Ayubu ameshaongea, wameshakusanya taarifa zake kwenye kile kitabu cha ngozi.
Jesus found that Jesus finds some information, and Job have already spoken. Yeah, yes.
Taarifa ziko kwenye kitabu cha ngozi.
The information was in the book already.
Ayubu anasema
I've already saying
mti uliokuwa umekatwa umeota tena.
that the tree that was cut down, it came up again, talking about the faith that he was dead.
Anazungumzia imani kwamba yeye alikuwa ameuawa, alikuwa ameoza, lakini Mungu amemkumbuka, kamnyunyizia maji, kamwekea mbolea, sasa amekuwa tena.
He was dead, rotten. But God have remembered him and put some water, irrigated with fertilizer, and now it's coming up again.
Lakini kuna mti uliokuwa umeota haujakatwa na ukawa mkubwa.
But there is a tree which came up without being cut down and to become tall.
Ukiwa mkubwa, ule mti ukawa hauna matunda, na ni majira ya matunda.
When it became bigger, that very same tree, it didn't bear any fruit. And while it was the season of fruit, the church of God, make sure you are running away from this curse for you to be a tree.
Kanisa la Bwana, epukeni hii laana, nyinyi kuwa mti usio na matunda.
For you to be a tree without fruit.
Kanisa la Kristo, epukeni hii picha ya wewe kuwa mti usio na matunda.
The Church of Jesus, run away from this picture of you to become a tree without having any fruit.
Unaweza onekana ni mti na matawi yapo na majani yapo, masika ni mabichi, kiangazi ni mabichi, yakikauka ni kidogo, lakini huna matunda.
You can look at a tree together with the branches, together with the branches, and the season is, it is a good season already. And when it dry, it is very tiny, and you do not have any fruit.
Ile ni laana mbaya, lazima tuitafute, aidha kwa wazazi wako au kwenye mizimu yenu au kwenye majini au kwenye dini yako.
That is the very bad curse. We must look for it, whether from your parents' side, or whether from your body stream, or from evil spirit, or from your religion.
Wewe unakuwa ni mti, lakini wakitafuta matunda hawayaoni ndani yako.
You might be a tree, but when they are looking for true fruit, they cannot see it within you.
Unapiga pambio, lakini ni mti usio na matunda.
You are trying to sing, but you are a tree that do not have a fruit.
Unapiga drums, lakini ni mti usio na matunda.
You are trying to do drums, but because you are a tree that do not have any fruit.
Unapiga keyboard, lakini ni mti usio na matunda.
You are trying to do the keyboard, but you are a tree without having any fruit.
Unaimba na mic unashika vizuri, lakini ni mti usio na matunda.
You are trying to sing, and the mic you are touching very well, but you are a tree without any fruit.
Nimekuja kuvunja laana ya mti usio na matunda.
I came to break of the tree without fruit.
Unakuwa ni mtu mzima, lakini hauna matunda.
You can become a whole person, but without any fruit.
Nimekuja kuvunja laana kwenye madhabahu hii ya mti usio na matunda.
I came to break that curse in this altar of the tree without fruits.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory be the name of God.
Bwana asifiwe sana.
Glory to God.
Mwaka 97,
In 1997,
sikuwa na pesa, sikuwa na Mungu,
I didn't have money and I didn't have God, but I had mind.
ila nilikuwa na akili, kwa sababu nilimpata mwanamke
I was smart because I found a woman
na nikamzalisha.
and I gave children to that woman.
Sema amina.
Amen.
Sikuwa na Mungu.
I didn't have God.
Mwaka 95
In 1995,
nilikuwa naweza kupita pita huko na kule
I was able to roam around
na ninazalisha.
and produce.
Sema amina.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Maana yake nilikuwa ni mti, sina Mungu, lakini nilikuwa naweza kuproduce jambo likaonekana.
Meaning, I was a tree. I didn't have God, but I was able to produce something and show up in the, say hallelujah.
Sema haleluya. Nilikuwa naweza kuingia kwenye shimo la dhahabu nikatoka na mawe ambayo hayaonyeshi dhahabu, lakini nikifika mahali pa kuyasaga yale mawe, ndani ya yale mawe ninapata dhahabu.
I was able to enter down the ground and come with gems that cannot show diamond. But when I get somewhere where I clean those stones, within that stones, I
Nilikwisha kuwa nabii kabla ya kuitwa nabii.
was a prophet before becoming a prophet.
Maana yake ni hii: mimi ni mti unaozaa matunda.
This is what I mean. That I am a tree that produces.
Nikimtazama Happy, nikimtazama Adam, nikimtazama Margaret, nikimtazama Princess, mimi ni mti unaozaa matunda.
When I look at Happy, when I look at Adam, when I look at Margaret, when I look at Princess, that I am a tree that produces fruit.
Nikimtazama Mwafupe, nikimtazama Doto, nikimtazama mjukuu, nikimtazama Mama Kamanzi, nikimtazama Pendo, mimi ni mti unaozaa matunda.
If I look at Mafupe, if I look at Doto, if I look at my granddaughter, if I look at Mama Kamasi, if I look at Pendo, I am a tree that bears fruit.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Again, amen.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Wacha tu nimalizie hapa, maana naona moto unawaka na unataka kuendelea hata masaa 10.
Let me finish this.
Hebu tu kamata sadaka yako ukipenda.
Hold your sacrifice.
Sio lazima.
Hold your offering.
Ukipenda kamata sadaka.
Hold your offering.
Alafu naweza kuendelea kidogo nikijisikia.
And when I feel it going on,
Ukipenda, lakini nataka utoke na taarifa hii.
but I want you to live with this information.
Nataka utoke na hii taarifa kwamba leo hii
I want you to live with this information that today
kuna jambo linaenda kutokea, kwa sababu nimekupa siri ya wewe kuwa mti, ila sijakuchambulia wewe ni mti wa aina gani.
something is going to happen, because I gave you a secret for you to be a tree, but I didn't interpret it that which kind of tree are you.
Jumapili hii nitakuchambulia na kukutabiria kuwa wewe ni mti wa aina gani, na nitaomba na wewe na utaona ninachotaka ili ukatoboe kwenye maisha ya wengine.
On Sunday, I'm going to break it down and prophesy that which kind of tree are you? Which kind of tree are you? And I'm going to pray with you. And you're going to see what I want so that you can break through in other people's life.
Bwana asifiwe sana.
Glory to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to Jesus.
Naomba kamata sadaka yako, nataka niiombee.
Please hold your offering.
Ukijisikia simama niombee hiyo sadaka ukiwa wima. Alafu baada ya hapa nitaendelea kidogo na Bwana atakuwa mwaminifu.
Hold your offering.
Na nilipokuwa nikiomba nilimwambia Mungu useme wewe na nisiongee mimi, ili asije akaibuka princess akasema baba amenihubiri.
Amen.
Ujumbe huu ukipelekea mtu yoyote anajua ulikuwa ni wide world.
When you take this service to someone, they know it was a worldwide service.
Anajua ulikuwa ni ujumbe mpana wa kidunia.
They know it was a wide knowledge.
Wale wanaotutazama saa hii kwa Divine Television 001, wokovu umekuja nyumbani kwako.
People who are looking at us right now through Divine Television 001, oh, the redemption came to your house.
Nataka niseme jambo hili.
I want to say this word, that I'm one among the apostles in this Tanzania.
Mimi ni mmoja wa mitume katika bara la Tanzania, na ninahakikisha kazi hii itakwenda ulimwengu mzima, wapende wasipende, Mungu yuko madhabahu hii.
And I make sure this work will go throughout the world. Whether they like it or not, God is this altar.
Haleluya.
Hallelujah.
Utoe sadaka usitoe, lakini bado we ni mti ambao tutaueleza kesho kutwa.
Whether you give the offering or not, you are still the tree that you are going to talk about on Sunday.
Nyosha hiyo sadaka yako.
Raise up your hand to pray for the suffering.
Utoaji wako utajulisha we ni mti wa aina gani. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Pia ukiwa nyumbani
For you to be able to follow through when you are at home
na kuanza kutafuta rasmi wingu la wewe ni nani,
and to get to know who are you in spirit.
nataka ninukuu kitabu kile cha Mwanzo,
I want to check some words from the book of Genesis.
japo sita visoma vyote ambavyo nimekueleza.
Although I'm not going to read everything that I spoke about today.
Na kama ulikuwa mjanja basi najua uliandika
If you didn't come, but I also know that you have wrote a few of areas that I talked about.
baadhi ya maeneo niliyokuwa nazungumza, na najua umetunza kumbukumbu
I know you have kept some information.
nzuri juu ya kile.
Good information about what I talked about.
Nilitamka Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26
I spoke about Genesis chapter 1, 26 verse up to 26 verse,
mpaka 27 pale kwenye uumbaji wa Mungu.
when God was in creation.
Lakini somo hili nilikuwa nimeliandaa katika
But this sermon that I prepared from chapter 2nd,
kuanzia mstari wa 4 kipengele B,
starting from the 4th chapter, 4th verse, that when it says,
mahali panapoanza kusema hivi: siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi,
when God that day created heaven and earth,
hapakuwa na mche wa kondeni bado,
there was nothing even in the ocean still.
wala, anasema wala mboga ya kondeni haijachipuka bado,
There was no even any garden that was stemming up,
kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua.
because God himself didn't let the rain up to the verse.
Hapa ndipo ilikuwa mwanzo wa somo langu kukuhubiria.
That was the beginning of my sermon.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaona kwamba hakukuwa na mche uliokuwa umeota, na unaona kwamba hakuna mvua iliyokuwa imenyesha.
You can see that there was no any stem and there was no any rain that was going on.
Biblia inaendelea kusema
And the Bible continued to say,
wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
and there was nobody to farm the land.
Mstari wa 6 anasema ukungu ukapanda katika ardhi,
In the 6th verse of Genesis chapter 2nd, that on top of the land, it raised up,
ukapanda katika nchi, Ukatia maji juu ya uso wa wote wa ardhi.
It wet and it make the land wet.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi
And God created a person by dust of the land.
ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai,
And through their nose they give them life.
mtu akawa nafsi hai.
And that person become a live spirit.
Bwana Mungu akapanda bustanini upande wa mashariki wa Eden,
And he went to the east. He went to the east of the Eden. He planted.
akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
And he put that person in Eden.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti
But also God have risen every tree of the land
unaotamanika kwa macho na kwa kufaa kwa kuliwa,
that was ready and beautiful, ready for food.
na mti wa uzima
And the tree of life
katikati ya bustani,
was put between at the middle of the garden.
na mti wa ujuzi wa mema
And the tree of knowledge of good and evil,
na mabaya. Ukatoka mto katika Eden
there was a stream at Eden
wa kuitilia bustani maji,
to irrigate that garden.
na kukatokea hapo
And then it happened again.
ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
That stream divided into four streams.
Jina la wa kwanza
And the first of the name of the stream, Pishon,
ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote
that is what around the entire country
ya Havila,
of Villa.
ambako kuna dhahabu,
That is where there is diamond,
na dhahabu ya nchi ile ni njema huko, kuna bedola na vito vya shohamu.
and it was beautiful there. And there is the medulla and the gem, a lot of beautiful gems.
Na jina la mto wa pili
And the second name of the second stream, it was Gihon.
ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi.
It also surrounded the entire country of Cush.
Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli.
And the third stream, it was Hidekeli.
Hidekeli ndio unaopita mbele ya Ashuru.
Hidekeli. It is what is ahead of Ashur.
Na mto wa nne ni mto Frati.
And the third stream is called Frati, the name.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
And God, he took that person
akamweka katika bustani ya Eden
and he put him at the Eden to cultivate and protect it.
ailime na kuitunza. Hapa ndiyo kusudi la mwanadamu.
That was the purpose of human being.
Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Eden ailinde na kuitunza.
God, he took this person and he put this person in Eden so that he can protect it and cultivate it.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani
And God instructed this person by saying, the fruits of every tree in this garden, you can eat them.
waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
But make sure that the fruit in the tree of knowledge of good and evil, never eat it. Because that day when you eat it, the fruit of that tree, you will die completely.
Bwana asifiwe sana.
Glory to the Lord.
Haleluya.
Glory to the God.
Si mnaelewa hako kaishu kanavyoenda?
You understand the point about God.
Okay, wacha tuende sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
Let us go to chapter 3. God called Adam and asked, where are you?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi,
Adam said, I heard the voice in the garden. I get scared because I am naked.
nikajificha.
I decided to hide.
Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa uchi?
God said, who told you that you are naked?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
He asked, did you eat the fruit from the tree?
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa
Adam said, that woman that you gave to me to live with me,
awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
she's the one who gave me the fruit of that tree, and I ate it.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
And God told Adam, told to the woman,
nini hili ulilolifanya?
what is this that you have done?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya
And that woman said, that the snake lied on me, and I ate.
nikala. Mstari ule wa 22 Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu
On the 22nd verse, the Bible says, then God said that this person has been just like one of us
kwa kujua mema na mabaya,
by knowing the good and evil.
na sasa asije
And now we should not let him
akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima,
Raise his hands and take the fruit from the tree of knowledge and eat and live for eternity.
akala akaishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory to Jesus.
Hebu nipungie mkono kama unanisikia vizuri, na kama unabarikiwa nipungie mkono.
Amen.
Asante. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kitabu cha Luka sura ya 6, sema haleluya.
But the book of Luke chapter 6,
Kitabu cha Luka sura ya 6,
the book of Luke chapter 6,
nikijaribu kupitia hapo, kuna paragraph moja nzuri tulishaisoma hapa na binti yangu
when I try to walk through the book of Luke, we get some information that was good and powerful that we read on the 43 verse,
Princess. Mstari ule wa 43 sura ya 6 anasema, kwa maana hakuna mti mzuri
that there has never been a beautiful tree
uzao matunda mabaya,
that give birth to a bad fruit, and there has never a bad tree that give good fruits, because every tree,
wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake.
each tree has been identified by its fruits.
Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu.
Because in thorn, you can not never get tin. Even in the thorn, you can never get grapes.
Ni maneno ya Mwokozi Kristo.
That are name of Christ.
Mstari ule wa 45 Biblia inasema, mtu mwema katika hazina njema
And in the 41st verse, the Bible says, the good person in their storage of their heart, goodwill, give something that is goodwill.
ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa
And someone who is evil in their heart, of their heart, they produce
yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake.
evil spirit. Because the tongue of somebody, it speaks something that satisfies their heart.
Ndio hivi leo hatuwezi kwenda kuvuna embe dodo
That is why today, you can never get a mango somewhere in a palm.
katika mnazi. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kuna misuguano fulani inaweza kuendelea, lakini rudi kwenye andiko hili.
There might be some friction going on, but be there.
Kama nyinyi maaskofu akina Mlindoko, kwenye huduma zenu na matawi ambayo mnayo, hii kitu lazima muelekeze kanisa.
For you guys, like in your service and branches that you have, this issue is very important for you to know.
Mimi ni mtume.
I am an apostle.
Mimi ni mtume.
I am an apostle.
Ni adhina yangu ni popote ninapoweka mguu naweza kuanzisha kaya mpya.
My investment that whenever I step on, I can start somewhere.
Mahali popote kwenye ile apostolic anointing naweza kuanzisha kazi mahali popote.
In any, through apostolic anointment, I can start a job anywhere.
Nikatoka hapa nikaenda nchi yoyote, nikafanya kazi ya Mungu na Mungu akanipa neema kwa kuyatetea mafuta.
I can leave this place and go to any country. I can do any job of God, and God can give me blessings.
Sema amen.
Yeah, say amen.
Lakini anasema kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya.
But he said there are no any good tree
Moyo wa mtu ndicho kifanyije kimtokacho.
that and which satisfies somebody's spirit.
Yaani mtu akijazwa mambo mabaya anatapika mambo mabaya.
When someone is full of evil,
Akijazwa mambo mazuri anatoa mambo mazuri.
someone is full of good things, they produce good things.
Hapa ndio unaweza ukachungulia wokovu kuutafuta kwenye maisha ya watu, ukawa unakuta wokovu haumo.
That is how you can measure people's peopleship.
Yaani ukakuta kuna kusanyiko tu la Wakristo lakini hakuna wokovu.
You can gather people.
Kwa sababu kila mmoja ndani yake amebeba miba, wamebeba mishale, wamebeba husuda, na hawajambeba Yesu ndani.
Different people have carried thorn. Different people have carried, they carried Jesus inside of them.
Na ile inakuwa mbaya nini sana.
And that becomes very bad.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say again amen.
Lakini ni maombi yangu na dua, sisi wote tuwe mzabibu utakaozaa mizabibu.
But it's my prayer this afternoon for all of us to be grape tree that can give the grape.
Maana yule aliye mzabibu mkuu amesema atakuja kutulaki tena, atakuja usawa wa mawingu, halafu atakinga mikono yake, walio wake watapenya kama upepo.
The one who is the big grape, he said he's going to bless us again. He's going to come from the heaven and open his arms. Whoever belongs to him will hallelujah.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Bwana ni vile mmekaa sana na nini, alafu somo tulitaja saa 2, mmechelewa kufika na sisi tumeanza saa 6.
Amen.
Sasa ndo mnatoka hapa mnarudi makwenu mkiwa mmechukua neno ambalo litawasaidia. Hata kama unajifunika shuka, unaanza kufanya dua, unasema mimi ni mti utakaozaa matunda.
You are going home. You are going home carrying a message of redemption.
Sema amen.
Say amen.
Bwana asifiwe sana.
Glory to Lord.
Kwa nini Yesu anasema
Why Jesus is saying
sio mimi niatendaye haya, ni yule Baba aliye ndani yangu?
that it is not me who is doing this, but it is that Father who is within me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilema ameinuka.
That the cripple stood up.
Makaburini kuna jamaa mmoja amechipuka.
Someone was risen from the grave, and people are chasing him to
Watu wanamfukuza mpaka kwao kwa sababu ameponywa.
Alafu anataka kuambatana na Yesu.
Their home because they've been healed.
Yesu anamwambia hapana, kazi yangu ilikuwa ni kukuponya tu, alafu rudi kwenu ukawatangazie mambo uliyoyaona.
And he want to be abided by Jesus. And Jesus telling them, go and tell people about my glory.
Haleluya. Kuna wakati yani lazima ukimbie bifu, sema amina. Lazima ukimbie bifu zali.
It is important to run away from unnecessary war, unnecessary conflict.
Ametokea sijui kwa Matiasi, anakutafuta bifu, unamwacha tu. Kwa sababu ukiwa mjumbe wa nyumba kumi huwezi kuanza vita na diwani ukawa salama.
If you are, you can never fight with the council and be okay.
Ukiwa diwani huwezi kuanza vita na mbunge ukasalimika.
If you are a council, you can never be in war with a member of the parliament.
Na ukiwa mbunge huwezi kuanza vita na waziri ukaendelea kwa mbunge.
Member of the parliament can never fight with the minister.
Usivipandie vita, sema haleluya.
Never climb to the wall.
Ndio Yesu anasema aliye ndani yangu ndio anayefanya haya.
That's why Jesus says, the one within me, he's the one who is doing it.
Ameingia mji wa Naini, anajaribu kumwamsha kijana aliyefariki, na mama alikuwa amemzaa yule yule.
He was trying to wake up a son that is dead.
Mama anataka kurudi uraiani kwa matukano, Yesu amekataa.
Jesus refused.
Anasema hautatukanwa.
He said, you will never be cursed.
Mtoto mwenyewe ulimsubiri miaka kibao hadi unazeeka, ndio unampata mtoto kwa bahati nzuri.
You waited for this child for so long and you have only one son.
Sema amina.
Say amen.
Alafu ghafla mtoto naye amekata roho.
In a surprise, the child is dying.
Ukija Usukumani au Swahilini wanakuambia ng'ombe wa nini?
When you come to the street,
Wa maskini hazai.
people say, oh, the cat of the poor can never bear.
Lakini Yesu akitia mguu anazaa katika jina la Yesu.
But Jesus, when he's standing,
Yesu akitia mguu anazaa.
that cat will give birth.
Ng'ombe wa maskini hazai.
The cat of the poor can never produce.
Nilikuwa nimepata mtoto ndo huyu huyu mmoja amekata roho. Yesu akawaambia shusheni ili jeneza chini.
I had only one son and died. And Jesus said, let me look at that.
Wakalishusha. Yesu akamwambia kijana katika mji wa Naini,
And Jesus said, you son,
maarufu kwa kuitwa Kushi miaka ya nyuma.
in Cushi.
Anasema kijana, anasema inuka toka kwenye jeneza.
Jesus said, you son, my son, rise up and come up.
Makaburi yale pale wamekaribia, na walikuwa wameshatuma mateja wameenda kuchimba chimba kaburi, shawekaweka masimenti yao na nini kuja kufunika.
And his grave was dug already.
Na lile jiwe lishachongwa, lile jiwe la Kiyahudi la kufunika pale liko tayari.
His grave was already dug. Yes. The stone were made already.
Alafu Yesu anatokea anamwambia sikiliza,
Then Jesus said, hey, wait.
huyu mama nimemwona ana huzuni sana. Huyu mtoto ni nani yako?
I heard the pit of that mother.
Akasema ndio mwanangu, mimi nimebahatika tu kuwa na huyu.
And she said, he is the only son I have.
Na yeye ndio amekufa ghafla. Amekufa ghafla.
He just died suddenly.
Yesu akamwangalia akamwambia sikiliza.
Jesus looked and said, listen.
Jamaa bado amekomaa na jeneza juu, anasema shusheni jeneza hili chini.
They said, put the casket down.
Nasema shusheni jeneza hili chini.
He asked them to lower down the casket.
Kuna mtu ana jeneza anatembea nalo la umasikini.
I see people have the casket of poverty.
Lishushe chini.
I'm asking you to lower it down.
Amekuja Mwokozi kung'oa umasikini.
God is here to take it down.
Amekuja Mwokozi kung'oa madeni.
God is came to come out your debt.
Amekuja Mwokozi kung'oa roho ya ukataliwa.
God came to take out of rejection spirit.
Anasema shusheni chini.
He said, let it down.
Wakalitua pale.
Let the casket down.
Alafu anamchomoa yule dogo, anamwambia hey, we ulikuwa darasa la ngapi? La 5. Nyanyuka ukaendelee na masomo.
Jesus asked that young boy to come up.
Nenda ukaendelee na mission uliyoitiwa na Bwana.
Go and continue the mission of God.
Nasema nenda ukaendelee na huduma.
Go and continue the assignment.
Nenda ukaendelee na ajira yako.
Go and continue your work.
Nenda ukaendelee na kazi uliyoitiwa.
Go and continue your employment.
Inua mikono wote kwa pamoja.
Raise up your hand, all of you.
Sema ninaendelea mbele.
Say, I continue forward.
Come on. Come on. Come on. Come on. Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Jamaa mmoja aliimba, rafiki yake Mzee Veda.
There is a friend of Veda here who sang.
Aliimba akiwa anaishi pale Sinza.
When he was living Sinza, he was singing.
Sema amina. Alikuwa hajahamia kule Magomeni Mapipa. Jamaa akaimba, anasema mtaani kwetu ni hatari.
This guy sang and said that in our street is a dangerous street.
Mtu akiiba kuku wanasema ni mimi.
If someone is steal a chicken, they say it's me.
Mtu akiiba njiwa wanasema ni mimi.
If someone get in a bird, they say it's me.
Sijui katokea mtu kafanya nini wanasema ni mimi.
Anything that has been done by another person, they say it is me.
Kapita kwenye nyumba za wageni kapiga chabo wanasema ni mimi.
If someone done anything in the guest house, they say it is me.
Anasema
Everything is me, me, me.
akawa anaimba wimbo analaumu sana yule bwana.
It was a song blaming.
Bahati nzuri alimalizia kwenye wokovu.
And he ended up in gospel.
Alikuwa na bendi yake inaitwa Super Matimila.
He had this band,
Akasema kila kinachotokea mtaani wanasema ni mimi.
and he said, everything that happened in the street, they say it's me.
Alikuwa anawakilisha ile roho.
Yeah.
Nikipata mwanamke mzuri wanasema ni mimi. Hata nikimsalimia wanasema ni mimi. Nikimsikiliza kwa huduma wanasema ni mimi. Nikifanya hivi wanasema ni jamani. Haleluya.
Hallelujah.
Ile ni spirit. Kwa mfano, mimi kama mtume, sema amina, nilikuwa napata taarifa, yani mambo mengi.
That is the spirit. I, as apostle,
Tukiwa kule migodini na kwenye maisha yangu ambayo nilianza, yani ilikuwa hata nikipita tu sehemu wanasema, tumekuona jana una demu, hata sijawa naye.
I was getting a lot of information when I was in mining, even in my own life, my early life. When I passed by the street, they say, oh, we have seen you with the woman when I was not even seen with the woman.
Tumekuona jana una demu, hata sikuwepo.
Hey, we see you with a woman when I was not even there.
Nikatoka huko nikaja kwenye huduma na ubiri injili mzuri, wanasema hey, ni mzizi.
And when I left there and started serving, and they start saying, oh, God is a prostitute.
Sasa ile inaendaga, sema amina.
That spirit can follow you.
Lakini kama unayo neema ya Roho Mtakatifu, mwambie Bwana akupe fresh na sio kusikia unachosikia.
But if you have a blessing of the Holy Spirit, let God give you fresh anointment so that you cannot hear about the Spirit.
Haleluya.
Yes.
Mimi naona ni.